Hii imekuwa serious bwana. Hii imekuwa serious guys. Ati kwa ile kanisa ya Pastor Kanyari. Hmm? Kwa ile dating site yake imefanya kazi. Hmm? Hamjaona Naipei amepata mtu. Alafu Kanyari sasa anaiadvertise sasa ikuwe anasema mwenye sasa ako single na anataka bwana asikose kwenda pale kwa kanisa yake apate bwana. Imagine. Na hiyo pia ni njia ya kuattract washirika. Wewe nyinyi kaeni hapo tu, kaeni hapo tu. Na guys, Sasa wenye mlikuwa mnasema oh, Kanyari na Marionnaipei fanyeni kitu, fanyeni kitu. Sasa mmejionea. Mmejionea. Wale wenye mlikuwa mnasema oh, Kanyari sijui kazi yake ni gani. Huyu mtu haezi, huyu mtu si mtu mwenye anataka kuishi na bibi. Huyu ni mtu mwenye anataka kuishi maisha yake peke yake. Cause mumejionea hata nyinyi wenyewe. Angekuwa anataka mtu, angekuwa anataka kuoa, angefanya nini? Na mkumbuke zile maneno Kanyari ashaisema siku moja. Yeye hawezi oa mtu mwenye ametoka kwa ile church yake. Wale watu wote wako kwa ile kanisa yake wanakuanga wazimu. Mlitusiwa na hamkujua. Enyewe wenye wanaendanga kwa ile kanisa ya Kanyari, mimi yo, Sijui kama wanakuanga wako sawa, sijui kama wako sawa. Na sijui pata mtu mwenye anasema ati mimi naendanga kwa kanisa yake. Ni Marion tu nilinaonanga tu huku akisema yeye ataendanga church ya daddy. Lakini right now jua pia amepata mtu wake sasa. Ameangukia Mjax. Ameangukia mtu wake. So watu wangu wenye mlikuwa mnashinda kusema hey, Marion wanaendana na Kanyari, wacha waende waoane, Kanyari atulie, apate mtu ndio sketch juu wakuja waishi na nani. Nani amekwambia watoto wake wanataka kuishi na mtu? Nani amekwambia watoto wake wanataka kuishi na mtu? Sasa mumeelewa vizuri ni kwa nini Kanyari mwenyewe atakangi, like mmekuja mmejua Kanyari atakangi kuoa for sure. Atakangi kuoa. Angekuwa ni mtu mwenye alikuwa anatamani at least akuwe na mtu pale, apate bibi, atulie, aende achukue watoto wake, akuje akae na wao. Angekuwa already asha settle na nani? Na Marion. Watu hadi walikuwa washaanza kuwapangia harusi, kuwaplania. Lakini wapi? Haiwezekani. Yeye mwenyewe alijiongelelea akasema kutoka ile siku Betty alitoka kwa mlango yangu akaniambia ameenda. Hiyo siku ndio nilisema mambo ya wanawake. Na inafikanga aje mahali penye mtu anaamua kukaa hivyo forever, like hataki mtu, hataki wanawake ama nini? Ama ni nini ilifanyika? Cause huyu Kanyari angekuwa ni wale watu wa tabia tabia za hapa na hapa wanawake ni nini, tungekuwa, wacha niwaambie, hii TikTok tungekuwa tushajua kila kitu. Watu na kuropoka ropoka, watu wenye wanyamazangi wanakujanga kwa TikTok. Na ukishaingia TikTok utakosa kuropokwa kitu. Utakosa kuropokwa. Na tungekuwa tushajua hata wenye walevi wenye wanaendanga kwa hiyo kanisa yake wanakujanga kwa live wakiwa walevi, ungekuwa shatoboa kila kitu, wangekuwa shatoboa siri yote. So huyu ni mtu mwenye yeye na wanawake ni kama maji na mafuta, like hawakaribiani mahali popote. Wale wenye walikuwa wanashinda kumwimbia Kanyari oa, tafuta bibi uoe ndio watoto wakurudie wakae na wewe. Msahau, forget about it. Kanyari akili yake ikuangi huko kwa kuoa, ati apate mtu akae na yeye nyumba moja. Ni kama tu Betty ndio alikuwa mtu wake. Na alipotoka pale hata yeye mambo ya ndoa nini nini iliisha hivyo hivyo. We, my friend. So we kama pia uko single na unataka mtu, eh? Aha. Mwende pale. Kanyari ameadvertise biashara, mwende pale mpate mtu kama wewe unataka kupata mtu pale. Alafu kikienda kibaku huko, utarudi tena kukuja kukuwekelea nani? Anyways, mi hata by the way sijui niseme nini. Sijui niseme nini. Sijui niseme nini, but yo Kanyari. Kanyari, jaribu tu. For the sake of your watoto wako. Kama if at all unataka wale watoto wako siku moja wakuja kuishi na wewe. Hawezi kuja kuishi na wewe na hizi drama. Hawezi kukubali hata kukuja kwa kanisa yako. Na ndio maana uko na Tasha akisema atakuwa anaenda kanisa ingine na watoto. Mbona watoto wako kulazimisha Tash wakuwa wanakuja kwa hiyo church yako? Ati wamwambie Tash, baba, wanamuitanga daddy, daddy tuendange church ya baba. Kwa nini? Juu ya wanaogopa kuaibishwa. Wanaogopa hizi aibu. Kwa pale umetulia, utasikia hey, Sky wangu ako hivi. Sky wangu ako hivi.
Mliona tu the other day akisema oh, mtoto wake ameanza kuvaa bra, ni kama kuvaa bra ni kitu mbaya. Kwani kuvaa bra ni kitu mbaya watu wangu, ama mimi ndio nimeachwa na nini, nimeachwa nyuma? Hmm? Nani aliambia Kanyari kuvalia bra ni kitu mbaya? Hmm? Ukishakuwa msichana ufike mahali pa unaweza vaa bra. Kwani Sky ni mjinga yeye aende anunue bra kwa anavaa? Hmm? Huwezi nunua bra kifua ikiwa iko flat. Huwezi. So kuna reason as to why Sky alienda akanunua bra. Na sasa hiyo Kanyari anaona bra ati mtoto wake like ameharibiwa, like ameanza kuharibika juu ya bra. Hiyo sometimes Kanyari kana anakuanga na zake, ni kana anakuanga tu si yeye. Hmm? We? We? Hey, mtanionyesha vituko, mtanionyesha vituko watu wangu. Ama nyinyi mnasema nini? Nyinyi mnasema nini? Hmm? Hmm? But finally ni sawa. Marion amepata mtu, wacha tuone kama ata change, kama atatulia. Mlisema paka msituni ya msituni haiwezi change hata uifanye nini. Na Kanyari mwenyewe akasema pia paka msituni haiwezi badilika. Wacha tuone kama ata change. Hmm? Wacha tuone kama ata change. Hmm? Wacha tuone kama huyo mwanaume mwenye sasa wamechukuana na yeye kama atambadilisha. Hmm? Hata kama ata reform mambo yote zenye anafanyanga, sijui kulewa, sijui kufanya nini, kuongelelea sijui mambo ya the same yo. Guys. Guys. We. Ni sawa, but pia mimi kitu naweza advise Kanyari. Yes, aendelee kutafutia watu mabwana ni sawa, tukatai. But anaifanyia mali kwenye akustahili. Anafanya, is it the right thing at the wrong place at the wrong time? If I can say that. Anafanya the right thing at the wrong time at the wrong place. Badala anapaswa kuwa anakulisha watu neno la Mungu, yeye ako pale anatafutia watu mabwana. Watoto wa 20 years anatawatafutia mabwana aje? Mtoto wa 20 years ni mtoto mwenye hata saa hiyo ndio anaelekea hata kumaliza shule huko pale, ukitafutia hata kama wanataka ni sawa, but wacha kuleta watoto wenye wadogo pale. Kwa watu wa kuanzia 27, 20, 25 kusonga hivyo 26. What is what I hata niseme nini, but anyways guys, what do you think? Hebu niambie pale, hebu commentini kitu, cause hata nyinyi kwa kuangalia kitu mnaweza sema hii wataka. Mnaonaje hiyo mtu wa Marion na Marion, will they like wataishi, itadumu ama mnaona aje from the looks? Unaweza angalia kitu na assess uone yenyewe au wataishi yenyewe au watakaa vizuri, but uangalie kitu tena useme hapana, vile nimeona fulani na fulani hawawezi kalishana. Hawawezi sail in the same boat. Hebu guys, say something about that. Say something about that, guys. Mliona vile Kanyari alifurahia, hata yeye nikaa aliona hii mzigo ya kuambiwa wane na yeye imemuondokea pia. Because he was very happy by the way. Ama pia ni kipindi, because unajua pia Kanyari anaweza kuwa anatupigisha maneno hapa juu, anawania kiti cha MP pale, kiti ya ni mbunge ama ni nini? MP pale Kasarani. Labda. So guys, that is it for the video. Let me know what you think. Usikose kusubscribe na pia mshare the video. Make sure you turn on the notification bell so that anytime I get to post, YouTube will notify you guys. So let's meet on our next video. Bye bye guys.